Kwamba moja ya njia ya kudhibiti thrips ni kuvalisha ile mifuko.
Mkungu mzima.
Ehe. Kwa hiyo unapoanza tu kutoa pale unavalisha ili kuzuia sasa hao thrips wasije wakafanyeje, wakashambulia, kwa sababu mwisho wa siku ukiacha bila kufanya vile, ndizi zinatokea kama hii unavyoiona, na hii sio marketable. Huwezi ukamuuzia mtu ndizi kama hii.
Fatma alionyesha
Oh, sorry. Mimi nadhani unaona kama hiyo, huwezi ukauza. Unaona, huwezi ukauza ndizi kama hiyo. Wewe mwenyewe mlaji, hata kama kawaida ukiona kama hiyo, sidhani kama inapendeza. Kwa hiyo ndio maana wanapofanya kilimo cha biashara wanavalisha ili quality ya ndizi iwe nzuri. Kwa sababu mwisho wa siku sijaonyesha dalili nyingine hapo. Hii nanili thrips wakiwa wamevamia kwa wingi pia wanasababisha hizi ndizi zinapasuka, na zikipasuka zinaoza, kwa sababu wadudu wengine watakuja watakula pale, inapasuka. Ikipasuka tena utamuuzia nani? Kulikuwa na jambo.
Oh, yes. Nilikuwa nataka nijibu swali la baba hapa.
Ndio.
Nadhani ameuliza swali lake la kwanza. Akauliza kwamba tumeongelea kwenye wadudu, tukasema kuna wadudu ambao ni hatari zaidi, lakini akawa ameuliza vipi kuhusu swala la magonjwa. Nadhani ndio swali lako baba. Yes. Labda nijaribu kulijibu. So tuna magonjwa aina mengi kama ambavyo mtaalamu ametuelezea, lakini kwa mkulima sasa kuna yale magonjwa ambayo yana mwisho wa hatima ya huo ugonjwa ni nini shambani. Kwa mfano tukiongelea unyanjano pamoja na mnyauko fusari, hatua ya mwisho ni kufa kwa mmea. Sasa magonjwa aina hii ndio hatari. Kwa mfano unyanjano unapoingia shambani, mmea unapougua, pointi ya mwisho kabisa ni kufa. Na mnyauko fusari pia unafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kama ambavyo ameelezea, kuna mfano mnyauko fusari ukikata unakuta rangi nyeusi au ya zambarau ambayo ni hao wadudu wanakuwa wameota, sasa wanakuwa wanaziba zile njia ambazo virutubisho na maji yanapita. Kwa hiyo mmea unakuwa ni kama upo kwenye sehemu, ni kama umekabwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakufa. Hayo ndio magonjwa ambayo ni hatari. Lakini kuna magonjwa mengine sasa, kwa swali lako, ambayo pengine yanaweza yakavumilika. Mfano sigatoka, si ndio? Yes, pamoja na amilaria.
Na huu pia ni mojawapo wa kuua ya malaria.
Amilaria pia na wenyewe unaua mmea. Lakini kuna magonjwa kwa mfano sigatoka ambayo yenyewe sio hatari kwa sababu haina uwezo wa kuua mmea. Kinachosababisha tu pale tunasema kwamba kinasababisha upungufu wa mazao, si ndio? Na ukiangalia huyo sigatoka yeye anaathiri sana majani ambayo tayari ni yamekomaa, huwa haiathiri majani machanga. Kwa hiyo pia ni rahisi hata kwako wewe kuweza kufanya usafi kama ambavyo ameelezea na kuweza kuandaa shamba. Magonjwa ya virusi aliyoyaelezea mwisho huwa hayaui, lakini yenyewe yanachosababisha ni kwamba mmea wako hauwezi ukakua. Unaweza kukuta kwamba mmea wako unatakiwa ukue mpaka mita 2 juu, lakini unakuta mmea una mita 1. Na kama haukui, ina maana hauwezi kutengeneza chakula cha kutosha, hauwezi ukapata mkungu wa kutosha. Na kuna magonjwa mengine ambayo yanaathiri soko. Kwa mfano siga end rot aliyokuwa ameelezea hapo. Yenyewe unaweza ukavuna mkungu wako, lakini kwa sababu umeharibika ukaupeleka sokoni ukakosa soko. Kwa hiyo hizi zote ni namna ambavyo haya magonjwa yanaweza yakaathiri mkulima, na kulingana na mkulima anapoathirika ndio tunaweza kusema kwamba hili zao ni huu ugonjwa ni wa muhimu sana au sio wa muhimu. Kizuri ni kwamba magonjwa yale ambayo yanaonekana kwamba ndio hatari zaidi ndio magonjwa ambayo kwenye kuyazuia.